Tunaanza hubiri letu Mwanzo sura ya 6 mstari wa kwanza na pili. Tunajifunza habari ya kisa kimoja ambacho kinamzungumzia mtu mmoja wa Mungu aliyeitwa Nuhu. Nuhu ambaye aliishi miaka nyuma, miaka zamani, huko miaka ya nyuma. Huyu mtu wa Mungu alikuwa mwenye haki, alikuwa mtenda mema, lakini tutaangalia zaidi habari nini kilijiri, habari za huyu mtu. Mwanzo sura ya 6 kuanzia ule mstari wa kwanza hadi wa pili.
Hadi wa 10.
Ndio, hadi wa pili.
Hadi wa pili.
Ndio.
Na inasema, ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao.
Ndio. Zamani zile baada ya wanadamu walipozidi kuongezeka katika dunia, wana wa kike, Biblia inasema wakaanza kuzaliwa na kuongezeka. Ndio.
Wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri,
Biblia inasema wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri sana kwa sura. Ndio.
wakajitwalia wake wote waliowachagua.
Kila mmoja akajitwalia mwanamke aliyemchagua. Ndio. Hapo zamani za kale Biblia inasema kwamba dunia watu waliongezeka, watu wakazaliana, mabinti wazuri, wanawake wazuri wakazaliwa. Wana wa Mungu walipoona wale mabinti walio wazuri, kila mmoja akajitwalia mwanamke aliyejichagulia. Kwa mara nyingine mambo yakaongezeka, mambo ya zinaa yakaongezeka, watu wakaanza kufanya mambo ya zinaa, wakaanza kuoa hovyo, wanaoa bila kufuata taratibu. Nenda mstari wa 13, nenda mstari wa 5 hadi wa 8.
Mstari wa 5 anasema, Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi awazalo moyoni mwake ni baya tu siku zote.
Mungu alipoona vile akaona ya kwamba mawazo ya wanadamu ni mabaya. Kila wazo ambalo mwanadamu aliliwaza lilikuwa ni baya tu. Watu walipoongezeka, watu walipojaa katika dunia, Mungu alipotazama akaona ya kwamba maovu yao yalikuwa ni makubwa sana. Watu walikuwa wanafikiria kuoa, watu walikuwa wanafikiria kufanya zinaa, kufanya uasherati, kulewa pombe na kufanya mambo yote yaliyo machukizo kwa Mungu. Endelea.
Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani,
Mungu wetu akahuzunika. Kwa sababu gani anahuzunika? Kwa sababu amemuumba mwanadamu, lakini mwanadamu anafanya mambo yaliyo mabaya, mambo ya zinaa, mambo ya machukizo. Ndio.
akahuzunika moyo.
Mungu wetu akahuzunika moyo. Ndio.
Bwana akasema,
Mungu akasema,
nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi,
Mungu akasema, kwa sababu wanadamu wanatenda mabaya, dhambi imeongezeka, akasema nitafutilia mbali mwanadamu niliyemuumba katika dunia. Ndio.
mwanadamu na mnyama
Mwanadamu na mnyama
na kitambaacho na ndege wa angani,
na kitambaacho na ndege angani, kwa maana
kwa maana naghairi ya kwamba nimewafanya.
Mungu akahuzunika, dhambi ikaongezeka, watu wanaoana, kulikuwa na uongo, kulikuwa na zinaa, kulikuwa na mauchafu. Mungu akasikitika, Mungu akahuzunika, akasema nimekasirika, sasa nitakachokifanya nitamwangamiza na kumfutilia mbali mwanadamu. Endelea.
Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana.
Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Ndio. Mstari wa 13 hadi 14, nenda.
13 hadi 14 inasema,
Mungu sasa baada ya dhambi kuonekana imeongezeka katika dunia, Mungu akatoa tangazo, akasema nifanye nini basi? Akasema nifanye nini? Akatoa tangazo na maagizo katika Mwanzo sura ya 6 mstari wa 13 hadi 14. Endelea.
Mungu akamwambia Nuhu,
Mungu akamwambia Nuhu, ndio,
mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na
ndio, ndio.
Alikuwa amejaa hasira,